If you need your father back, nitakurejeshea baba yako, lakini wachana na bia. Kijana ameuza mali yangu 9M, ameenda nayo. Njagi, mali yangu 8M umechukua. Ogopa Chorea. Chorea is no more. Alifutwa kazi. Mimi ndo niko. Bravo.
Bravo. Whatever you call your name, that's your own cup of tea. And those who give warnings, they don't do anything. Wewe aliyekwambia Dave alikuwa yomwogopa Chorea ni nani? Rudi ukaulize vizuri, uambiwe vizuri, manake hukuambiwa vizuri. Ni nani between Chorea na Dave alikuwa yomwogopa mwingine? Ni nani alikuwa akitoka hapa? Dave ameishi akimtafuta, anakimbia, nani Chorea anakimbia, anatoka huku mara area 1 anaenda area wapi, anaenda wapi wapi wapi. Sasa hapo between pale ni nani anayemwogopa mwingine? Chorea alilink location akasema Dave amfuate huko. Si walienda wakamfuata huko na Officer Charles. Aliogopa nani ni nani? Dave aje muogopa. Labda wewe ndio unamuogopa, manake tukiangalia vizuri ni cheo tu umepewa, lakini mkikutana na Chorea pia man to man atakuweka chini. Mbona wale walevi wale wanajiita masiji familia nani ya anaitwaje huyu familia ya huyu nani huyu anaitwa nani huyu nani wacha Ibrahim huyu mwingine huyu Rashid. Mbona hawa familia Rashid walikugeuza akakuweka chini? Mbona ulishindwa kuwaweka chini wao? Mbona ulishindwa hata kunini tu ule sijui wako unamwambia piga risasi piga risasi hawezi. Mbona walikuponyoka watu kama wale? Dave hajakuogopa chochote. Dave hajaogopa chochote. Hapa nikiangalia ni kama wewe ndio umeogopa. Manake mbona usimfuate? Mbona umtumie mavideo? Na tena asante sana kwa video zenye umemtumia, manake alikuwa haja-upload hata ame-upload. Asante kwa hizo video. Aliyekwambia Dave ya kuogopa ni nani? Dave yamuogopa Mungu peke yake, kwa sababu sikiza nikuambie tena nikuambie, who is that man that speaketh when God has not spoken? Wewe unapanga hivi na Mungu naye anapanga vile. Wewe unampangia Dave hivi na Mungu naye anapanga hivi, kwa sababu Dave ni mteuliwe wa Mungu, mpakaliwa mafuta wa Mungu, na Mungu kamtuma kwa hii kazi, na Mungu hawezi kumwacha. Chorea walikuja na vishindo hivyo, wako wapi? Si sasa ndio mnasema ameachishwa kazi. Haya. Chorea ule aliyekuwa akimpa nani makomande Shampe. Tumesikiza kwa message pale, Shampe ndio yompa command, Shampe ndio yomuongelesha kampe mtoto mdogo hapo. Pia wewe hivi hivi ulivyokuja hivyo, Chorea alikuwa hivyo hivyo, na Mungu amefanya mambo yake ako vile sasa. Saa hii yuko kula aliko saa hii. Bado wewe sasa unajigamba hapa saa hii haujui. Touch not, Dave amewekwa a mark of touch not, ile wanasema touch not my anointed and do my prophet no harm. Try it, dare it, dare uone. Chorea saa hizi ameachishwa kazi. Maombi, tuko wengi tunamwombea Dave, tuko wengi sana tunamwombea Dave, hatulali. Tukiamuka ni Dave tu tunamwombea, tukilala ni Dave tu tunamwombea, tukiona hivi ni tunamwombea. Na Mungu alisema where two are gathered in my name, I am there. Imagine two, where two are gathered in my name, I am there. Tuko wengi. Can you imagine vile Mungu anajaa pale? So our plans are not God's plans, neither our thoughts are his thoughts. Wewe unapanga kumfanyia Dave hivi na Mungu naye anapanga kumfanyia hivyo. Je, upo? Mbona utume ma video? Why don't you go one nini, uende ukutane na yeye, muongee, umuelezee, umwambie kenye unataka. Why don't you go face him? Mbona utume ma video? Aren't you the one scared? Si ni wewe ndio unamuogopa? Na thank God hata hii maneno inataka sasa iende kwa Citizen, iende wapi, iende mpaka nini KBC. Watu wajionee what is going around, kwa sababu hata hawa wenye walikuja wakisema ni familia Rashidi wenyewe wame confess mwisho wakisema nini? Sasa hii serikali nayo hata ukisema ufanye hivi naye hawafanyi hivyo. Why? Unasema hapo, unasema Oh, walikuja kule wakafyetua, wanafyetua sijui watoto ambao wanategemewa, wazazi wanategemea watoto, pia wewe kuna watu wanakutegemea. Ehe. Kwa hiyo wale ambao nyinyi mnachukua mkiwa recruit huko pasipo kupenda, mnaanza kuwafundisha kuua, kufanya nini, kuuza madrugs, wao hawana roho ama familia yao ndio haina roho, hao wenu ndio wenye wana roho, si ndio? Wale wanawake mnashika mkitoa kidneys zao, mkifanya nini na nini na nini, hao ndio familia yao haina roho ama ndio hawana roho pia hao. Hao wenu ndio wako na roho yenye mnawatafutia. Hao wengine wao hawali, wanakula mawe. Ha? Unasema vizuri pale, malipo ni hapa hapa duniani, ati Dave atalipia hapa duniani. Okay, sawa. Tuweke pamoja. Katika wewe na Dave mkisema mwanze kulipia hapa pamoja, nani atalipa mingi? Between wewe na Dave, nani atalipa mingi? Hapa tumeangalia, tumeona watu wamekuja kusafisha majina, kuna wale wanalia wasafishe majina, kuna wale wanasafisha majina na kuna wale wanaanza kuharibia watu majina. Hii ya kwanza kusema Dave anachukua pesa, Dave anachukua hongo. Alikuchukulia hongo wapi? Hebu tuoneshe evidence alichukua hongo wapi? Una evidence ya kuonesha kwamba alichukua hongo, anachukua hongo hata ajifanya yeye ni mtu mzuri. Eh? Mbona OCS alikuja pale na bunduki hapa akamtishia akamwambia nini nini nini. Dave alistuka kwa sababu ya bunduki akafuta saa hiyo hiyo, lakini ilienda na bado alienda na bado akaregesha hiyo video. Na hiyo video imemfanya nini? Si ndio yule alienda kafutwa kazi huko. Akaambiwa alikwenda na ujinga kwenda kuingia kwa kamera kuanza kuthreaten media na kamera, mtu wa media na kamera. Kwa kamera yani na bunduki. Yuko wapi saa hii? Mpaka hata mganga wake mwenyewe yomuuliza maisha gani hayo, uko na pesa lakini huna raha. Sasa wewe pia wewe ndio huyo umekuja na mavideo zako unasema oh, Dave anakuogopa, Dave anakuogopea, anakuogopea nini? Eh? Unasema vile oh sijui nini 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 hapa ati hawa wavulana wake wawili. Mbona sasa ukimbii? Mbona ukimbie? Kama unajua wanakuja huko mbona hawakupati? Eh? Si hivyo hivyo ndio Chorea unasema ati Chorea Dave alikuwa ameogopa, alikuwa ameogopea wapi? Si walikuwa wakienda Chorea akikimbia, wakienda area 4 Chorea huyu ameenda area 2, wakitoka hivi ameenda sijui area wapi? Eh? Alikuwa ni nani alikuwa yakimbia? Ni nani alikuwa yakimbia pale katika hao watu wawili? Hii kitu ya kuharibia na majina hii ilianza hata na Chorea. Chorea ile siku Dave alimshika, hiyo siku akienda na DCI Fred wakimshika. Chorea mlango wake ulibaki ukiwa wazi. Chorea kama hela zake zilienda zilikwenda na wale goons wenzake. Alafu pia alikuwa anasema hiyo siku alivyo destroy gari akiwa amevaa hiyo nini ya ile jezi ile ina kama kala za Kenya, hiyo bendera ya Kenya. Alikuwa anasema nini? Huyu jamaa atanilipa pesa tangia nimeanza kuishi porini, siuzi, sifanyi biashara zangu. Hiyo ni kama alikuwa anataka kukompensatiwa. Kwa hiyo kujificha afanye biashara yake vizuri. Akamharibia jina. Hivi akiongea akisema wewe nipe pesa zangu, nipe pesa zangu na mimi nikupatie babako. Mtu ambaye hajui story vizuri ataona kama Dave yuko na pesa zake. Haya, mwingine ndio huyu. Bravo ndio huyu. Asema ati ataka pesa zake sijui milioni ngapi, sijui Njagi alienda nayo, sijui. Sasa Njagi na nani? Na Champe, Dev ni wapi na wapi? Anajuaje pesa? Sisi tuliona vile walitoa Champe pale akitembea na miguu yake, mguu wake, mguu wake. Wakatoka paka kule kwa gari. Pesa ilikuwa wapi hapo? Hizo milioni ni milioni za kubebea kwa mfuko. Mnabeba watu kama watoto nini? Hiyo ni milioni ya kubebea tu kwa pocket hivi. Ama ni kwa simu. Guy. Mwache kutuonaga hivyo, mwache kutubeba hivyo jamani. Na mwacha Devu tunamuombea, tuko wengi ambao tunamuombea Devu sana. Na Devu usiwe na shaka, tuko nyuma yako, tunakuombea usiku na mchana. Hakuna kinachomshinda Mungu. Na hakuna kenye mwanadamu anapanga, mwanadamu anapanga ya kwake, Mungu anapanga ya kwake. Sasa hao wakiwa wanakupangia hivi, acha Mungu naye apange yake. Kwa sababu Mungu hawezi kukutuma kwa kazi, akutume mahali, akuache. Wewe ujitokeza hapo mara ya mwisho hivi. Juzi si risasi ilipita kwa masikio yako hivi tu. Mungu akaweka kishimo hapo, ukakanyaga mguu ndani. Yaani kishimo, yani ukaongezwa, Mungu akakuonesha kile kishimo kilikokuwa hapo, mguu wako ukaingia ndani, ukaegemea na kuanguka chini. Risasi hiyo ikapita. Huyo si Mungu ni nani? Ile siku wakina Officer Charles akishutiwa pale, vile hiyo ilienda, deal ilikuwa ni wewe kuue wewe na wamuue Officer Charles hivyo. Kama si Mungu aliyekulinda ni nani? Na huyo huyo Mungu haachi Akiendelea yake ni ya milele, si kama ya wanadamu. Ya mwanadamu anakupa kidogo, anakupimia, inaisha. Ya Mungu ni ya milele. Kwa hivyo ulinzi wa Mungu utakuwa ni wa milele, manake Devu kazi bado uko nayo. Bado kazi ipo. Ndio kumekucha, ndio umeanza hivi. Haya ni ma challenges tu ya kukukomaza ukomae. Manake yale yanayokuja huko mbele ndio yanakuwa makubwa, kwa sababu the higher you go, the tougher your temptations. So the more unaenda high, the tougher your temptations. So you need to be strong na ukuwe na hekima. Mungu akusaidie uwe na hekima ya kuendelea kudeal na haya mambo. Si ni sawa jamani, watu wangu? Nimeona hayo, tuzidi watu wangu ambao mnaombea Devu, mnaonaje hapo? Chorea alikuwa akijichora chora hapa akisema oh sijui nini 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 nini. Sahi yu wapi? Tumeona Shampe vile anavyomuongelesha kwa simu, akimwambia, akimuongelesha kambe mtoto hapo, Akiongelesha huyo Chorea. Nani ange imagine Chorea atakuwa yuko hivyo tu. Hana cheo, hana lolote. Shampe asema hata hana hela. Nani angefikiria hivyo? Mungu, mipango ya Mungu si yetu wanadamu, na mawazo yake si yetu. Mwingine ndio huyu anakuja, bravo, wacha tuone atafikia wapi. Njia ni hiyo hiyo, njia ni hiyo hiyo moja. Ni hiyo hiyo moja. Watu wangu guys, subscribe tu, ni subscribe yetu, like, comment huko na wewe umeona nini, tusalimiane hapo, tujuane hapo, na mshinde salama, na msisahau kumwombea Dave, tuendelee kumwombea. Tuendelee kumwombea kabisa. Si mnaona Mungu anajibu, tuendeleeni. Nawapenda sana. Sana tena sana.